Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala, amma ba'du. Penzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, kwa mara nyingine tena tunasema tuko hadhiri. E bwana, leo tukiwa katika ardhi hii ya Haubi na hapa tukiwa katika Gayu ambako hapo amezikwa Alhabib Shekhe mwanazuoni shekhe aliofanya kazi kubwa katika mji wa Haubi, Sheikh Khalifa Ibn Idi Kimolo. Kwa kweli leo ziara hii imetusisimua kukutana na mjomba wake akiwa yuko hadhiri hapa. Tutapata kusikia majina yake na kisha atatueleza yale ambayo atakayeonelea kutuzungumza na sisi hapa. Leo hii ni Babu Salaam Online TV ikiwa katika ardhi hii ya Gayu. Karibu habibi, jitambulishe kwanza majina yako, alafu pili tueleze yale ambayo utakayeonelea kuyazungumza hasa kuhusiana na Sheikh Khalifa Ibn Idi wa Kimolo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Kwa jina mimi naitwa Shamsuddin Ibn Said Ibn Ramadhan, kwa jina maarufu naitwa Kimolo.
Kimolo.
Ndiyo.
Wewe ni mjomba wa Sheikh Khalifa?
Ndiyo, mimi ni mjomba wake na Sheikh Khalifa.
Mashaallah. Tueleze kidogo historia walau kwa mukhtasari, Sheikh Khalifa alikuwa namna gani?
Kwa kweli Sheikh Khalifa alikuwa ni mwanawazuoni.
Mashaallah.
Kwa ufupi alikuwa ni mwanawazuoni. Tena mwanawazuoni haswa.
Mashaallah.
Na amesimamia chuo tangia mwaka 1996.
Mashaallah.
Ndio kilifunguliwa chuo hapa.
hapa
Na wakina Sheikh Muhammad Ibn Sheikh Suleiman Mbwana.
Mashaallah.
Wanawachuoni wakubwa wakiwa ni katika mji wa Tanga. Kuanzia 96 madrasa ndio ilifunguliwa.
Mashaallah.
Na mpaka leo baada ya kufariki Sheikh Khalifa, alifariki mwaka 2019 mwezi wa 7 tarehe 26.
Mashaallah.
Lakini mpaka leo bado darasa zinaendelea.
Darasa zinaendelea.
Tunamshukuru Allah. Ndio.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji, tumesema tuko Gayu na hapa ndipo alipozikwa Fadhilatu Sheikh Khalifa Ibn Idi wa Kimolo, kwamba majukumu bado yanaendelea. Jamaa zangu wa Gayu, tuko hadhiri. Babu Salaam Online TV imefika katika kijiji cha Gayu kweli kweli, na hapa tukiongozana na jamaa zangu, rafiki zangu, nikiwa hapa na ndugu yangu Sheikh Mustafa Isa Wambufa, lakini hapa tunaye tajiri chuma hichi Allah Mngazija, Allah la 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 tayyib. Lakini kule tunaye Fadhilatu Sheikh Al-Hajj Sheikh Suru ama Awadhi Suru, na huku mwisho tunaye mwamba fanani huyu wa makamati Sheikh Jihad Dua Juma kutoka katika ardhi ya Igunga Alladhi, lazima useme namna hiyo. Bwana, tukushukuru sana ndugu yangu. Wale ambao wanakutazama unawaambia nini hasa sisi Babu Salamu ikiwa imewasili hapa?
Kwa kweli mimi nawaambia kwa wakati huu tuliokuwa nao ni wakati mgumu sana.
Tayeb.
Ni wakati wa akhiri zamani. Ni wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza. Kubwa tujilazimisha na uchaji.
Allah.
Hili ndo kubwa. Mengi sana sina.
Asante sana.
Kubwa ni uchaji. Kama alivyosema Allah, sisi kama wanadamu pia tujilazimisha sana na ukweli, kama alivyoagiza, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin.
Sadiqin.
Hapo tutafaulu mbele ya Allah.
Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Asantum.
Shukran.
Asante.
Wa antum kadhalika.
Niweze kuhama kidogo ni muombe Sheikh Mustafa, ndugu yangu Sheikh Mustafa, ikiwa tumekuja kumzuru mwanachuoni Al-Habib Sheikh Khalifa Ibn Idi wa Kimolo. Wewe hii ziara unaelezeaje?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ama kwa hakika tunashukuru kwanza kufika, ni ardhi tukufu sana. Ardhi iliyoishi mwanachuoni lazima iwe ni ardhi tukufu.
Tayeb, tayeb.
Binafsi mimi ni mara ya kwanza kufika katika eneo hili, lakini masikio yangu sio mara ya kwanza kumsikia Sheikh Khalifa.
Allah.
Namna nilivyomsikia mpaka nikawa ni kama mtu ninayemjua, kama namuonaga siku zote.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Lakini kufika kila mara alhamdulillah sikuwahi kufika, lakini leo, na nimeshawahi kuwa na azma mara nyingi, lakini nadhani kila jambo lina wakati wake.
Inshallah.
Zaidi ninachoweza kusema kwa ziara hii, watu wema tuwatembelee
Tayeb. Allah, watu wema tuwatembelee.
na pia tuwataje. Tuwatembelee watu wema na tuwataje. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Tayeb.
Yaani ikiwa hukuweza hata kuwatembelea basi wataje. Mtume Muhammad amesema, inda dhikri salihina tanzilul barakat, mnapowataja watu wema baraka zinawashukia nyinyi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Allahu akbar, Allahu akbar.
Kwa hiyo kumbe inawezekana na kuwa nipo tu nikamtaja Sheikh Khalifa. Sisi tunayo bishara ya kuwa ni mtu mwema, kwa sababu alipoondoka duniani jina lake ndio limetajwa zaidi kuliko alipokuwa hai.
Hai, Allah.
Ni ajabu hiyo. Wakati yuko duniani hajatajika, alikuwa akitajwa, lakini alipokufa ametajwa zaidi. Na hivyo ndio kweli watu wema hawafi. Umeelewa?
Tayeb.
Viwiliwili vyao ndio hatuvioni, lakini roho zao ziko hai.
Hai.
Na kwa sababu tayari kwa kazi alikuwa akiifanya amekufa akiwa katika jihadi. Na mtu aliyekufa katika jihadi inajulikana mauti yake namna Mungu alivyotaja. Mtu aliyekufa katika jihadi, maana yake wao kanu ahyaan inda rabbihim, tena yurzaquna, wanakuwa hai mbele ya Mola wao, tena wanaruzukiwa, wanapewa riziki kama tunavyopewa riziki.
Allahu akbar. Allah Allah
Tena inawezekana wao wanapewa riziki nzuri na bora na nyingi zaidi kuliko ambayo walikuwa wakiipata wakiwa hapa.
Allah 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 Allah.
Kwa hiyo ziara hii binafsi nimeifurahia, lakini tunaipongeza Babu Salam ambayo itakuwa ni sababu kwa watu wa Gayu ambao walikuwa wakiona mji wao wa Gayu kama mji wa zamani, mji ambao uko nyuma. Huu ni mji wa kisasa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mji wa watu wajanja mbele ya Mwenyezi Mungu.
Allah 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 Allah.
Lakini ujanja wa mji huu umepatikana kwenye mgongo wa Sheikh Khalifa, kwa sababu kam min qaimin fi dhilli naimin, ni mara ngapi watu wamesimama kwa kivuli cha walolala.
Allah Allah Allah. Tayeb.
Mwanafunzi yoyote wa Sheikh Khalifa akienda mahala popote akijitambulisha yeye kama yeye hatopata matukufu, lakini akijitaja kwamba yeye ni mwanafunzi wa Sheikh Khalifa, basi nafasi yake imekuwa kubwa, ataheshimika, atapewa ukarimu ambao hakutaraji kukarimu.
Kweli kweli. Allah.
Kwa hiyo wanafunzi wenzangu wa Sheikh Khalifa na watu wa Gayo, tusiache kumtaja Sheikh Khalifa, baraka zitatushukia. Asante.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda barabara na mambo ni mazuri, na hapa tunasema tuko ndani ya Gayo, tuko na vyuma hivi. Kwa kweli Mungu awalipeni kila la kheri. Kwa kweli mmetueleza vitu vizuri Sheikh Mustafa, ni vitu vizuri sana hivi kwamba leo watu hawajui thamani mpaka mtu aondoke.
Sahihi.
Na kweli leo watu wanakula maisha, wanatonga maisha kwa sababu ya vivuli vya watu.
Sahihi.
Sheikh Khalifa alivyokufa katajwa sana kama ulivyosema. Lakini hata wanafunzi wake ili ajulikane wa maana lazima aseme mimi bwana naitwa Ramadhani Juma Huseni, lakini haitoshi tu Ramadhani Juma Huseni, mimi mwanafunzi wa Sheikh Khalifa wa Gayo Haubi. Yule shekhe, naam,
Basi unatoka, unaonekana umetoka kwenye mikono salama.
mikono salama.
Ndio maana utaona mfano eneo hili hapa. Hii ni moja katika maeneo ya peponi.
Allah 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 Allah.
Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mahala ambapo kunatajwa Mwenyezi Mungu na Mtume ni sehemu ambayo watu mwambie ukipita mnatakiwa mchunge humo, mchume, mlishe, yani mpate manufaa humo, kwa sababu ni maeneo ya peponi.
Sallallahu alayhi. Jalla jalalu.
Na ndio maana hapa hapauzwi. Unauzaje kiwanja cha peponi?
Rudia tena hapa.
Hapa hapauzwi. Umeelewa?
Tayeb.
Hapauzwi. Sheikh Khalifa ametunza ardhi ya peponi.
Allahu akbar.
Sasa walioachiwa wameachiwa ardhi ya peponi. Hapa hapauzwi wala hapa haparithiwi, bali panarithiwa kwa kuongozwa jambo la dini.
Watu wa pembezoni,
Kila atakayekuwa na makamu hapa, hiyo ndio mirathi amepewa, asimamie kuitunza ardhi ya peponi.
Watu wa pembezoni wanajua kwamba hii ni thamani ya peponi.
Na wao nyumba zao zitakuwa ni nyumba za peponi, kwa sababu wamekaa katika pembezoni mwa uwanja wa peponi. Sasa man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, Anayejifananisha na watu wema na ni katika watu wema.
Makataba hiyo sio? Bwana, ndugu zangu wa Gayu, usiache kuchuma baraka hizo. Nimekuja kuwazindua huku sasa. Kwamba Gayu kuna sehemu kipande hicho ambacho kila wakati kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo ambapo alipokuwa akifanya kazi kubwa almarhum Sheikh Khalifa Ibn Idi Kimolo. Shekhe, niweze kumalizia ratiba yangu, mpe Shekhe Awadhi wa Suru. Ndugu yangu Sheikh Awadhi Suru, leo tumefurahi tukiwa na wewe katika mtanange huu wa Babu Salaam, ikiwa tuko katika ziara hii ya kanda hii ya kati. Hii tunasema ni Haubi kanda ya kati, maana yake kuna milima na mabonde brother. Lazima upande, lazima ushuke. Unatuelezaje ziara hii kuhusiana na hasa kumtembelea mwanazuoni huyo?
Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in wa ba'd.
Sallallahu alayhi
Kwanza kabisa uhayi kulla mushahidin aina ma kuntum bitahiyati alislam, aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika ni
Tayyib.
sharafu lana fi hadha al-yawm al-mubarak, ikiwa ni tarehe 17 Januari 2026, tuko hapa katika ardhi ya Haubi Gayu.
Allah. Gayu.
Hakika ni ziara ambayo haina mfano,
Allah.
kwa sababu tumepiga ndege kwa ndege wawili kwa jio moja. Tumetoka kitongoji kingine kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala,
Jalla jalalu.
lakini sasa hivi tuko hapa pia kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi yake sahihi, kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur ala fazuruha
Allah.
Allah
fa innaha tudhakkirukum bil akhirah,
طيب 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 طيب
Allah Allah
nilikuwa nimekatazeni kuyatembelea makaburi kabla, kwa sababu watu walikuwa na zama za jahilia wa itikadi mbalimbali sio sahihi, lakini alipowafundisha itikadi sahihi na akaaminisha kwamba ni watu ambao nimejiaminisha kwao kwamba wakienda makaburini wataleta yenye manufaa na watafanya yale ambayo yanahitakikana, akaambia sasa fazuruha, nendeni mkayatembelea makaburi.
طيب طيب. Allah.
Lakini akiwafundisha mambo ambayo yafuatayo, anasema fa innaha tudhakkirukum bil akhirah, kwenda kwenu makaburini kutakumbusheni nyinyi na akhira. Tudhakkirukum bil maut, kwenda makaburini na kukumbusha wewe na kifo. Lakini pia kuna faida ya pili ambayo ya kutembelea makaburi, wale ambao wako pale wananufaika na dua zenu,
Allah Allah
Allah.
mnawaombea dua na kuwatolea salamu, na mnawaambia antum sabiquna wa nahnu lahiqun,
Allah
Allah Allah Allah
Allah
nyinyi mmetangulia lakini sisi tuko nyuma, tutakutana pamoja.
Allah.
Allah
Allahu akbar, Allahu akbar.
Sasa sisi tumetembelea leo hapa ziara hii tukikusudia hasa ziara kwa shekhe wetu Sheikh Khalifa.
Allahu akbar.
Hakika Khalifa Eid Kimolo, Allah maghfir lahu warhamhu wasakinahu fil janna.
Naam. Amin ya Rabb.
Hii ndio ziara yetu tumekusudia kwa sababu ya hilo jambo ambalo tumeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Lakini pia Imam Shafi'i rahmatullah alayhi anasema tashabbahu bil kirami in lam takunu mithlahum,
Allah Allah
طيب طيب.
hebu jaribuni kujifananisha na wema, kama nyinyi sio mfano wao basi jaribuni kufuata nyayo zao.
Allah Allah Allah
In lam takunu mithlahum fa inna tashabbuha bil kirami falah, kujifananisha na watu wema bwana ni kufaulu, ni falah.
Allah, asante.
Kwa hivyo sisi kutembea kwetu kuja kuangalia aliyofanya Sheikh Khalifa rahmatullah alayhi, hakika tunapata kujifunza na tunapata kufata nyayo zao. Waliishi lakini wameacha. Hakuna kitu ambacho chenye manufaa katika hii dunia ukiondoka kama elimu. Katika ile hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema mambo mwanadamu akifa mambo katika yale, lakini kuna mambo ambayo hubaki hayakatiki.
Sallallahu
Miongoni mwao akasema ni al-ilmu ambayo yuntafa, sio elimu tu peke yake, yuntafa bihi, elimu ambayo itanufaisha watu baada ya wewe kuondoka, na watu wananufaika. Na mpaka sasa hivi tunaona madaris kama mpya, lakini alikuwa akifundisha hapa.
Allahu akbar.
Hii ni dalili, na miti imechanua. Hii ni dalili kwamba aliacha sehemu ambayo ni sadakatun jaria.
Allah.
Kwa hivyo lazima sehemu hii tunaitembelea na kuwatembelea wakubwa hawa Kwa ajili kuona yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwajalia wakayafanya, lakini pia na sisi tuchukua kama mfano.
Amin.
Na tujitahidi angalau kusogea sogea hata kama hatujafikia huko walikofika wao. Mimi niseme ya kwamba min awwal yawm
Tayeb.
fi hayati, ni katika uhai wangu leo ndo mara ya kwanza mimi kufika katika ardhi hii ya Gayo, lakini Haubi kwa ujumla, na hakika nimeshuhudia neema mbalimbali. Ardhi bado ina neema, na wahusia watu wa Gayo na Haubi kwa ujumla ambao wanafuatilia Babu Salaam. Imekuwa ni sababu pia ya da'wa kuendelea, lakini pia kufikisha matukio mbalimbali. Tunakiombea chombo hichi Allah kilinde.
Amin.
Hakika nimeshuhudia ardhi hii bado ni ardhi ambayo iko salama.
Mashaallah.
Na imani na watu wake wako salama.
Mashaallah, asante.
Bado kuna hali ya kwamba kijani kina macho yanavutika na ardhi hii kwenda kuishi, tofauti na kule mjini kumeharibika Sheikh. Kila kona ukitembea harufu mbaya, matakataka, yani pamechafuka. Hata sehemu hapa panapenda, hata tukipiga mswala hapa
Maisha yanaendelea.
kwa sababu ardhi yote msikiti, lakini kule mjini imenajisiwa.
Allahu Akbar.
Lakini hapa ardhi mashallah bado iko salama. Lakini pia naona mimea yao bado iko salama. Tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala atuletee mvua yenye manufaa.
Jalla jalaluhu. Amin, amin.
Na atupatie mazao ambayo yataleta natija, yataleta faida katika familia zetu, ili tuweze kupona katika janga la njaa. Kwa mpaka hapa niseme kwamba nawashukuru sana watu wa Gayo kutukaribisha, akiwa mwamba yuko hapa katika wanafunzi wa Sheikh Ngazija huyu, Ngazija huyu tajiri.
Ngazija. Tajiri Ngazija. Chuma hichi.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Allah, asante sana.
Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaykum wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda sawa sawa, mambo ni mazuri kweli kweli. Naamini ndugu yangu mpenzi mtazamaji, unaendelea kustafidi mambo yote ambayo yanaendelea hapa. Kwa kweli hizi ni faida kwa wale ambao pengine wanaona ni kitu cha kawaida, lakini sasa tumekumbushwa alamatul iman hubbul watan. Bwana, niko na Mngazija chuma hichi, tajir Ngazija chuma hichi, ambaye yeye ni mwanafunzi wa almarhum Sheikh Khalifa Ibn Idi wa Kimolo. Bwana, kwanza jitambulishe majina yako. Kamata mic.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina mimi naitwa Ridwani Abubakari Wandidi.
Wandidi.
Mimi nimetoka kijiji cha Bonga. Nimefanya marhala kuja kutafuta elimu hapa.
Tayeb.
Nimeingia hapa mnamo mwaka 2008. Niko katika taasisi hii.
Uko hapa.
Ndio.
Ili wathibitishe kwamba Sheikh Khalifa ameacha watu. Mimi ni hame tu kwa sababu mapigo ulionayo.
Ndio.
Wewe unaonekana ni mtu wa makamati sana.
Ala.
Wala hebu kidogo wafahamishe kwamba Sheikh Khalifa kuondoka ndio mambo yamezidi kunaurika sana. Tupe kidogo makamati.
Assalamu alaikum. Nadhani katika hilo, katika elimu ya makamati na nafasi zake, kama wenyewe walivyoeleza, likulli fannin mukawimatuhu wa usulubuhu, kila fani na kanuni zake na njia zake pia.
Allah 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 Allah.
Manake kila fani ndio ilivyo.
Ya salam.
Mimi kwa ufupi tajaribu kusoma kasida moja ya mzee ambayo imetungwa kwa sauti ya sika, ya marhum mzee Sheikh Khalifa, imetungwa katika taasisi hii.
Ndio. Tayeb. Kasida ya almarhum Sheikh Khalifa Mashaallah.
Beti moja na nitasoma aya moja kwa sauti ya Nahawandi.
Tayeb, tayeb, twende kazi.
Ameeneza elimu kwa mashekhe na walimu, ameeneza elimu kwa mashekhe na walimu, fani zilizo muhimu amefundisha kaumu, fani zilizo muhimu amefundisha kaumu, ni mbora wa nidhamu hadi kufika hatamu, chuo amesimamia manabiul akhyari, chuo amesimamia manabiul akhyari, watu wakaitikia
Allah Allah. Allah Allah. Tayeb, tayeb. Allah Allah Allah. Wale. Allah Allah.
vijana walo hodari, watu wakaitikia vijana walo hodari, amefundisha kwa
Allah.
Allah. Sadaqallahu al-azim. Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo ni mazuri. Mambo yanakwenda vizuri zaidi hapa, na hii tunaizungumzia kwamba ni ardhi ya Gayo. Bwana, niweze kufikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri zaidi kutoka katika ardhi hii ya Gayo. Ulikuwa nami ndugu yako Ustadhi Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.